Na ambaye tuko pamoja kwa nusu hii, mimi ni Ahmed Mohamed. Baki nasi moja kwa moja kupitia ZBC2 kuangalia mchezo huu kati ya timu ambazo zinashika mkia. Mohamed Hassan Balangala mimi na ndani ile gonga kichwa kinakuwa shagala bagala. Haya, Mustafa Vuai imekataliwa, ndosho mpira ule, gonga kichwa. Khatib Dingi, Khatib tena na ficha ficha mpira ule, ametendewa madhambi. Sharif ameitambaliza nzuri ile. Salum Kifigo amempinda mtu kakubali. Kifigo pachi mlinda mlango, kazi nzuri kabisa ameifanya hapa. Shujaa unaweza kumwita ni yeye pia, Rajab Hassan Rajab. Angalia mpira uliekwa, kapindwa mtu akapita kama upepo, kapigwa kwa guu lake la shoto. Salum Kifigo ingizwa ndani ule. Wenyewe muita kocha Abeshi, ni ndugu wa damu kabisa na Hafidh Barik ambaye ndio wingi ya kulia kwa timu ya Zimamoto. Aweka mpira ndani, tokea mlinda mlango ameunyaka ule. Umetambalizwa ile. Na chini chini imefika. Mudrik Mohamed ameingiza ndani ile pale, hakuna mtu. Amechelewa kufika Rashid. Kapata nafasi kucheza kwenye timu ya Zimamoto iliyekuwa ndani, lakini mlinda mlango alikuwa ameshatokea. Mazuya ameimimina ndani kule. Kwa kichwa mpira Mudriki. Umetoka mpira nje na ilikuwa nafasi nzuri sana. Bandabakalo, nice control. Bandabakalo, kuna mpira nje. Haya, bado kuna mpira pale. Umetendewa madhambi. Sharif Shaban Salum Kifigo, pati mlinda mlango, kazi nzuri kabisa. Haya, Sharif wamemimina menyaka mlinda mlango. Wapo kwenye ukuta. Salum Kifigo paisha mpira juu juu. Mudrik, nice turn. Amechopo nzuri ile. Haya, nafasi ametupa mpira. Haikuwa offside. Kwa hiyo ilikuwa ni yeye tu, pasi nzuri kabisa ambayo ilipenyezwa. Kwa tafsiri mwamuzi alikuwa onside. Khalif amemina ndani pale, kuna nje mpira. Tukiumaliza msimu huu utakuwa mwaka wake wa 14 miongoni mwa wakongwe wa timu hii ambao amekuwa nao miaka nenda miaka rudi. Nyaka mlinda mlango, mapindwa mtu, memiminwa ile. Haya, ndani ya 18 ondoshwa mpira Harun Musa kwa mkono papatu papatu, maingizo tena chini chini. Bado mpira upo. Wakati huo ikiitwa The Discovery of New Style, lakini baadaye baada ya amri ya rais wa kwanza pigwa mpira ule pale, ubatizo mtu. Haya, Salum mpira wake umekosa nguvu. Meikevu ile panchi mna mlango. Nice Kevin kwake Rashid Mohamed. Kongole pia kwa Suleiman Omar Zakaria. Angalia mpira huo, alikiwa ndogo tu, kamchungulia kaukevu mpira ule. Mlinda mlango akalijibu swali vizuri sana. Webe anatoa neno kwa Nasir Salum Sia mzee amekabua. Mohamed Hassan Balangali tena ametaka kuondoka nao kijiji kile, lakini mwamuzi anakwenda kujisachi sachi kwenye mifuko yake na anatoa kadi ya njano anampatia Mohamed Ali. Salum Kifigo ametaka kuondoka nao mpira ule pale, lakini ameshakuwa tulio. Mwamuzi anajisachi sachi, anasachi sachi, na kipa mfukoni, anatoa kadi ya njano anampatia Maziwa Simba. Boli inatembea, amefinywa mtu, kakubali, imewekwa kwa Modric. Modric piga shuti la ovyo na ni off target. Umetendewa madhambi, mwamuzi ameona ile. Nakwenda kupewa mtu kadi ya njano. Mwamuzi amekuwa mkali kweli kweli, benchi la ufundi Namuona head coach Juma Awadhi Khatib. Haya, amesharuhusu mwamuzi. Khalifa ameingiza ndani ile, imeondoshwa ni kona. Ameingiza mpira mrefu konga kichwa Abdullah, lakini unakuwa chakula kwa mlinda mlango. Mpira huu umewahi, mpira usitoke, ameingiza ndani ile. Zakaria. Dakika 45 za kwanza na sasa ni nusu ya pili. Mimi ni Ahmed Mohamed. Rashid Farahana Isa amepiga filimbi kuhalalisha kuanza kwa mpira huu dakika 45 za pili. Sharif Lisam amepiga pasi, imefika Chegefu Barnaba Kalo, mpira umekataliwa kwenye njia, mpira kurushwa. Haya, pigwa mpira mwenye mlango, bado nafasi ile, Ildefonse Bonaventura Chegefu anasema mimi kama mnanifananisha na Simba, basi ni Simba aliyesinzia tu wakati nyinyi mnahisi amelala. Ulipigwa mpira ule muda mrefu sana, hakuwa akionekana akionyesha madhara. Mlinda mlango aliupangua, ikawa ni hapa na hapa. Ulitaka afanye nini Chegefu zaidi ya kuweka mpira kwenye kimia? 1-0 Taifa Jang'ombe 1, Black Sailors 0.
Dakika ya 48 timu ya Taifa Jang'ombe wanapata bao la kuongoza.
Kaheke, Ayub Boniface, Mudrik amekosa mpira, bado wako nao. Ridwan Rashid amepewa tena, Rashid ameuingiza ndani kwa kichwa Abdulrahim Harun Musa ameongezea mpira nguvu mbele kule, ameutupa na kwenda kula kadi ya njano. Ile ni kadi ya njano ya wazi kabisa. Rashid, makosa ambayo amekwenda kuyafanya kwa Ildefonse Bonaventura Chegefu, amepenyeza pasi nzuri ile. Haya, Salum Kifigo katika eneo zuri, ametaka mpindua mtu, amekataliwa kona. Haya, Khalif ameingiza ndani ile kona, imekuwa kubwa. Mudrik na boli ameshapunguza, ameiweka nzuri. Ayub Boniface Kaheke na ukimbilia mpira, naambiwa umeshaotea. Mudrik napewa kadi ya njano Abdulrahim Abdul Latif. Inawezekana kuna mabadiliko yanakwenda kufanyika kwa upande wa timu ya taifa. Mashabiki ambao wamejitokeza kuangalia mpira huu wapo katika majukwaa. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa timu ya Taifa Jang'ombe, anatoka Harun Musa Kheri.
Kulifanyia aliyevalia jezi nambari 20.
Haya, mapigo mpira na Rashid unakwenda juu. Matema tema mate Sharif, piga pasa kibao ile. Haya, ingiza nzuri ya chini chini, paisha mpira. Ildefonse Bonaventura Chegefu, ilikuwa ni yeye tu, mpira ulikuwa wa kuokota ule. Angalia pasi iliyopigwa ikawekwa chini chini, ni Barnaba Kalo, mdomo ule. Mustafa Vuai amemimina ndani. Haya, mpira unaondoshwa. Mwazi wa Simba ameingiza cross ndani ile, Zakaria Saluma, Modric, Modric, kona. Haya, ameingiza ndani Rashid, gonga kichwa mpira ule pale, bado upo na mbamba. Haya, Mohamed ametokea, gonga kichwa na Mohamed Rashid, shuti lake limekola ovyo na mpira unakwenda nje, ni goal kick off target. Modric, Modric kula besa la mpira, kona. Modric alijaribu kukunjuka, lakini mpira ukaongezewa nguvu ya kichwa ile. Haya, Mustafa ameingiza chini chini, piga mpira mrefu, Modric anasaidia kona. Rashid ameshamimina ndani mpira mrefu. Haya, umekataliwa juu juu. Katikati Mohamed ameingia kiume pale, Mohamed Hassan Malangali, na anakwenda kula kadi ya njano Mohamed. Mwamuzi alikuwa ameshapiga kipenga, yeye akaenda kuupiga mpira na Mohamed Ali Mohamed, hii ni kadi yake ya njano ya pili, na kwa sasa ameshakula umeme, amepewa kadi nyekundu kwa maana anakwenda nje. Bado muda ni mkubwa, dakika takriban 20, anakwenda kuigharimu timu hii ya taifa, na kwa sasa watacheza huku akiwa pungufu.
Namba 9
Ayub Boniface Kaheke nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Shaban.
kwa upande wa Black Sailors anatoka nje na nafasi yake.
Haya ni hao, unaweza ukawa unaandika andika. Haya, kwa kichwa mpira ule pale, Nyaka Zakaria imeanza kona fupi, Mustafa Rashid amemimina nzuri, Shaban Mustafa ameubabatiza na yeye ndo anakuwa mtu wa mwisho kugusa mpira huu, Abdul. Haya, ameongeza mpira ndani mrefu, Babchu ametokea, mpira ameugusa ule, bado ameshainuka. Shaban ameingiza ndani, imekuwa fupi, mpira kurushwa. Haya, limepigwa shuti na Shaban, lakini shuti lake limekuwa jepesi. Rashid ameingiza ndani, pangua, umepigwa mpira ule pale, bado ko Mudrik amekosa mpira ule, papatu papatu, Shaban. Haya, ameingia ndani tena, Shaban ametendewa madhambi, mwamuzi amesema elekeza mpira kwenye lango la timu ya taifa. Na Kelvin Longbat umepigwa mpira mrefu na umekwenda nje. Msimu huu kwa upande wao umekuwa mgumu hadi sasa hivi wamekosa ushindi. Barnaba Kalo ametishia, ameuingiza mpira chini chini. Katari Ridwan Mlomo, Barnaba na mpira, napiga fenting, anatishia tishia. Barnaba Kalo anajaribu kupiga shuti lakini shuti lake limekuwa la fyongo na haya, Barnaba Kalo 1v1 hiyo. Barnaba Kalo, Barnaba amekaa vizuri, Rajaba motoa mpira nje, mpira kurushwa.
Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Black Sailors.
Mabadiliko yanafanyika, ameweka pasi nzuri. Haya, Malangali bado ametamaliza ile kwa kichwa tena. Haya, Hatib Dingi, mwamuzi amewaita wataalamu wa afya. Kuna wachezaji wawili wa timu ya taifa na timu ya Black Sailors wako chini. Kulikuwa na mbilinge mbilinge, angalia hiyo, aliingia Mustafa, lakini Salum Kifigo aliingia pia. Mchezo mpira wa miguu ni mchezo wa kiume, muda mwingine unakuwa una mambo ya kikatili sana. Haya, Rashid ameingia, Rashid ameweka chini chini, vipasi ile, hakuna mtu, mpira umeondoshwa. Shabana Modric imeweka pasi nzuri, lakini mawasiliano hayakuwa mazuri. Kwa sasa mwamuzi ameshamaliza shughuli hii kwa dakika 90 za mchezo, na timu ya taifa wakifanikiwa kwa mara ya kwanza kuvuna alama zote tatu. Mashabiki wa timu ya taifa wamefurahi hapa.